Leo bana, kwenye Nyuma Pazia tumepiga story na Mwamba ambaye sasa hivi anakimbiza na kibao chake cha Mwalimu wa Field, na kama unaingia TikTok utagundua, utafahamu nini ambacho mimi namaanisha, na ambacho pia kinafanya poa sana kunako platform za muziki sasa.
Ndio.
Kubwa leo tulitaka kujua hii story ya Mwalimu wa Field imekaaje na kwa nini ameamua kuandika ngoma hii.
Mhm.
Namzungumzia Yuzzo Mwamba, rapper wa kwanza kutoka Tanzania kushinda Bongo Star Search.
Yuzo. Mhm.
Wengine wote walikuwa wanaishia nafasi ya 5, ya pili, ya 3, lakini ile kwamba kashinda huyu alikuwa ni bwana Yuzzo Mwamba.
Mhm. Mm. Ndio mshindi. Sawa sawa.
Sasa watu waanze kuzungumza naye. Kwanza Yuzzo, tuambie hivi hii story ya Mwalimu wa Field iko vipi? Ni story ya kweli imewahi kutokea au uliwaza nini mpaka ukaamua kuandika hii kazi?
Hii idea bwana nilikutana nayo mwaka 2018 nikiwa chuo na nilikuwa field mwaka wa kwanza. Ya so pale nilikutana hii idea, na kipindi hicho nilikuwa naona siwezi kuitoa kwa sababu hapana mtu alikuwa ananijua, alafu pia nilikuwa najua hata kama nitaisimulia nitakuwa siwezi kupata pesa ya kusema nitafanya video na kuiwasilisha mbele. Lakini ile pale ni story fulani ambayo ni kama ilikuwa inaelekeana na ukweli kweli katika vitu ambavyo nilikutana navyo pale field kwetu. Ni vitu ambavyo walimu wa field wamekuwa wakikutana navyo sana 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 sana, ndio maana nikaipa jina hilo la Mwalimu wa Field.
Sawa, hem niambie ni kitu gani sisi hatukijui toka kwenye wimbo wako huu? Hebu tupe exclusive kuhusiana na Mwalimu wa Field bwana Yuzzo.
Na kitu ambacho bado hakijajulikana kuhusiana na, au nyie mkijui kuhusiana na hiyo project, ni tuseme ni story ambayo kwanza atakayecheza humo ndani atakuwa ni mwanafunzi wangu kweli ambaye tulikuwa naye kwenye hiyo shule. Ndicho moja kati ya vitu ambavyo nakumbuka nilimshauri, nilimuelekeza kwamba mapenzi yatayakuta, kwamba hiyo story ya Mwalimu wa Field, huyo mwanamke ambaye atahusika kwenye hiyo video kama mwanafunzi ni mwanafunzi wangu ambaye nimemfundisha, na katika kipindi hicho alikuwa anataka.
Kama alikuwa anamtaka.
Vijana hawa ukienda mwalimu mdogo mdogo wanakuona size yao.
Mm.
Mwalimu Juma.
Ah, jamani.
Sasa huyo mwanamke ambaye alikuwa ni mwanafunzi wako, uko naye sasa hivi kwenye mahusiano au ni nini ambaye alikutaka sijui eh?
Hapana, cha kwanza ana mtoto, lakini alivyoona hiyo audio alivyoisikiliza akaona inamuhusu. Kwa hiyo akanitafuta mwenyewe akaniambia, yani saa ni msanii ni wa kuigiza, akaniambia yani saa umeamua kabisa unitolee mpaka na nani na nyimbo na kwenye hiyo video asikae mtu mwingine, nikae mwenyewe ndio nitaweza kuweka uhalisia. Ukizingatia wakati tuko shule kabisa vitu ninavyovisema kwamba jina langu aliandika nyuma ya shati, kweli shati lake nyuma lilikuwa limeandikwa Saa Yusufu. Nilivyosema kwamba unashangaa unafundisha mtoto yuko mbele kuja kuokota chaki, kweli yuko mbele anaokota chaki, jina lake kaandika hadi nyuma hivyo yani. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tu havikutokea, ila hivyo vya mwanzoni mwanzoni pale yote.
Hicho kisauti amekigiza cha mwalimu.
Au si msanii, huyu msanii huyu.
Sasa kimenikumbusha kisauti kile cha Inspector Harun.
Yuzzo msanii.
Inspector, sema basi utakula nini?
Basi. Kabaki nabaki na kigugumizi.
Tuendelee. Eh.